Familia, mambo mazuri.
Yes. Mambo ni mazuri.
Pointi 3, magoli 2, burudani, mnasogea sogea kileleni.
Tunasogea kileleni, nafasi yetu ile tunairudia tu. Nafikiri wewe mwenyewe unajua nilitoka kuzungumza, tunahitaji matokeo mbele ya Ihefu. Tulifunga goli la kwanza kwa ajili ya kuwapa fadhila ndugu zetu, kuwarudisha kwenye ile morali yao ya goli walilopoteza kule. Lakini mwisho wa siku tumeongeza goli la pili kwa ajili ya ushindi wetu sisi kama wana Simba. Jenerali amerudi kivingine katupigisha saluti. Kwa hiyo tuna appreciate kazi yake na tunaheshimu nafasi anayopata. Akipata ni kwa muda mfupi, lakini anaitumia vilivyo. Ana umuhimu sana kwenye kikosi chetu.
Kwa namna ambavyo mnaendelea kupiga, naweza kusema kupiga kelele kuhusu Jenerali, mwalimu bado amekuwa sio wa kumwamini 100% Moses Phiri. Yes. Kwenu ninyi mnajisikiaje kama mashabiki?
Kiukweli kama mashabiki tunaumia kwa sababu tunaona kuna nafasi fulani anahitaji Jenerali. Ndio maana unaona anapata muda kidogo, lakini ule muda anaweza kuutumia vilivyo. Lakini hata kwa kipindi hichi cha pili nilitamani Jenerali acheze mbele na Baleke. Sikutamani Baleke atoke. Anapopata unaona kabisa kuna ile combination ya Baleke na Phiri. Phiri ana akili nyingi akicheza katikati, lakini Baleke naye ana nguvu sana. Wanapokuwa mbele pale wote wawili kuna kitu fulani wanakitengeneza. Kwa hiyo tunapata uwezo wa kufunga magoli mengi. Lakini yote kwa yote Baleke ametoka kaingia peke yake. Goli alilokufunga ni goli fulani la nguvu sana. Striker mwenye akili ndo anaweza kushinda goli kama lile. Wewe mwenyewe unaona muda anaopo kucheza ni mdogo sana, na mchezaji anapokuwa nje mara nyingi akili kama ina fuse vile. Wewe mwenyewe kuna muda ukimwangalia Jenerali kama hayuko sawa. Yaani ile tu ni mtu wa kutabasamu, wa shangwe, lakini unaona kabisa anapokuwa nje, unapokuwa nje afu una hitilafu yoyote lazima nafsi inakuuma. Kwa nini nikae nje? Kwa nini wenzangu wanapata nafasi? Kwa hiyo na anapopata nafasi anaitumia vizuri. Kwa hiyo tunaomba tu, yani mwalimu afikirie ili kwa jicho la tatu. Mchezaji kama yule kuja kupoteza morali yake ni ana muhimu sana katika kikosi. Anapopoteza morali ya timu, akiingia kucheza anakuwa hana ile confidence, lakini hajatuonyesha bado hana confidence. Lakini kwa huko mbeleni akifika mahali kabisa ile anakata tamaa, atapoteza mpaka confidence, mpaka fitness kabisa. Lakini kwa muda huu anakaa nje, anaingia, anapata nafasi kidogo na anafanya kitu, anaonyesha ni mchezaji wa muhimu sana kwenye kikosi.
Katikati hapa yakazuka maneno kwamba anaondoka mara hiki na kile, ugomvi na nini. Kwenu ninyi kama mashabiki, bila shaka taarifa hizi zinazidi kuwaumiza.
Yaani hakuna kitu ukitaka kututoa mchezoni kama kutuambia Jenerali anaondoka. Mimi nasema tu ile uwazi dhahiri shairi katika Tanzania hii, NBC Tanzania bara kwa sasa hivi hakuna striker kama General Moses Phiri. Hajapata tu nafasi. Hata yule Mayele alikuwa akitetema msimu uliopita tutamsahau. Phiri akipata nafasi. Wewe mwenyewe unajua kabla hajaumia alikuwa top scorer, ana goli 10 I mean. Lakini mwisho wa siku kaumia, akaja akapona, amepata nafasi, endelea. Sasa hivi anakaa nje, hatujui chanzo ni nini, hatujui tatizo ni nini. Lakini akiingia akipata nafasi anaonyesha na anafunga goli. Kwa hiyo naamini hata mwalimu haya maneno anayozungumza sio anaondoka ni kututoa mchezoni. Tukimpoteza Phiri tumpoteza dhahabu kwenye Simba. Yeah.
Uwepo wake ameingia kwenye mchezo dhidi ya Singida, akawabeba kwenye goli la pili.
Yes. Yeah.
Leo tena ameingia kwenye goli la pili wakati ambao Simba unaona kama hakukuwa na dalili ya kupata goli, lakini ameingia Jenerali kuisaidia timu. Ni alama kwa mwalimu afanye jambo hili.
Yeah, ile ni alama kubwa kwa mwalimu na ni alama pia kwa wale ambao hawajui nini kinamsumbua Jenerali, kwa sababu mchezaji anapokuwa nje anaingia, alafu katika mechi ngumu kama hii ambayo inahitaji yani ushindi kilazima kivyovyote, alafu anaenda kuamua matokeo. Mechi ya Singida katuamulia, leo dhidi ya Ihefu kuna muda mchezo kama ulikuwa tayari ushaanza kutuzidi, kaenda kutuamulia matokeo. Mchezaji kama huyo ni wa muhimu sana kwenye timu. Tusimkatishe tamaa wakati bado anahitaji Simba. Anapokuja mwisho wa siku anakata tamaa, kwa nini nawekwa nje? Hatujui sisi ni kwa nini huwa hachezi. Lakini sasa akifika mahali akikata tamaa, tutapoteza ile hali ya kiwango chake kizuri, tutapoteza ule uaminifu wake wa kuamua nini afanye kwenye 18, na tutapoteza ile morali yake na fitness kwa ujumla, kwa sababu mchezaji anapokuwa na msongo wa mawazo hata uwanjani hawezi kucheza vizuri.
Baada ya hapa tayari sasa ni kuelekea mchezo wa dabi. Unaweza kusema kampeni kuelekea dabi zimefunguliwa rasmi baada ya mchezo huu. Kwenu ninyi taswira ya mchezo huu inaleta alama gani kuelekea mchezo huu?
Taswira mchezo huu inatupa picha kabisa kuelekea mechi ya dabi. Ni mechi kubwa, mechi nzuri, mechi ngumu, mechi ya jasho na damu, kwa sababu kila mmoja anataka kuondoka mbabe. Hakuna mtu anatamani kufungwa na mtani wake. Sawa, huko wengine tunazurura, tunapiga tantalila tantalila. Ile ndo NBC yenyewe ile ya kuamua kwamba bingwa wa kombe hili ni nani au bingwa kwa mwenzie ni nani. Yaani heri ukakosa kombe sio kufungwa na Yanga. Nakwambia.
Yaani kama msimu uliopita ile umekosa kombe lakini ukakumbuka na Kibu Denis unasema alhamdulillah.
Kwa naamini wachezaji wenyewe wanatambua Yanga ni timu ya aina gani, na tumeona na msimu huu kiuzuri timu yao kuna sehemu iko uchi. Kwa hiyo ni kikubwa timu yao iko uchi.
Timu ipi? Kuna sehemu haiko vizuri.
Yeah, kuna sehemu iko uchi.
Eneo gani hilo?
Nafikiri eneo lao la mbele liko uchi. Kwa hiyo
Wako wazi pale mbele. Kandi mlangoni hakuna hata pazia.
Yeah, kwa hiyo yani nafikiri ni kikubwa tu wachezaji wa Simba kujipanga vizuri, wawe makini na mchezo. Tunahitaji kuona mpira mzuri, hatuhitaji kuona sijui nguvu nyingi au nini. Tunahitaji kuona mpira mzuri. Waamuzi nao ni watu wa kuangalia kwa jicho la tatu. Wanatakuwa watambua Tanzania tunaipenda burudani ya mpira, na mpira huu sio ule wa kuumizana au wa kuumana. Ni mpira ambao tunataka kuona dakika 90 zenye soka ambalo linavutia. Hii dabi nafikiri ni ya pili Afrika au ya tatu. Kwa hiyo inaangaliwa na watu wengi. Sasa kama mpira wetu ushakuwa na ukizingatia Simba ametoka kwenye Super League kaenda kumsimamisha Al Ahly nyumbani kwake kwa suluhu ya 1-1, lakini pia akamsimamisha Benjamin Mkapa. Kwa hata wale watafuatilia, kule ana mpinzani wake wanacheza ile dabi ni aina gani. Kwa hiyo tunahitaji dabi nzuri, dabi ya kuvutia. Sisi kama wana Simba na mashabiki, kazi yetu ni moja tu, kuisupport timu yetu. Naamini tuko vizuri mpaka muda huu na tumejiandaa kuelekea tarehe 5. Kwa hiyo tunawaachia wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Robertinho anatakiwa kufanya kazi kubwa sana, afikirie. Kuna wachezaji kama kina General Moses Phiri, kina Chilunda, lakini hata kuna kipa yule anaitwa alotoka KMC anaitwa nani jina lake?
Yule anaitwa Hussein Abel.
Hussein Abel. Mimi natamani sana kumuona Hussein Abel kwenye goli. Japo sijataka kwa mechi hiyo, sijapanga au sijaamua, lakini natamani sana kumuona. Tusha test makipa wawili, lakini tunaona mistake ni zile zile zinajirudia. Msimu huu tumekuwa wepesi sana kupoteza, kufungwa magoli. Hata kama tunashinda, lakini tumekuwa wepesi kuachia clean sheet hatuna. Leo tumepoteza clean sheet ya kizembe sana. Kwa hiyo vitu vile hatuhitaji vijirudie. Mwalimu achange karata zake, angalie kule goalkeeper nani anastahili kukaa, ambaye ataweka ukuta vizuri, kwa sababu unajua wale wana mchezaji anaitwa Stephane Aziz Ki, ni mzee wa mipira ile ya nguvu sana. Sasa ukiwa na kipa ambaye anatema sana mipira, mwisho wa siku unakuja kufungwa mapema sana. Tunahitaji umakini katika nafasi ya nyuma. Sina shaka na beki zangu zile za nyuma, zile za kati, hata full back za pembeni. Japo Shomari kuna namna kidogo nafikiri amecheza muda mrefu sana, kama ile nguvu kasi inaanza kupungua kidogo. Lakini hata Fabrice Ngoma, Kanuti katikati, mwendo ni mzuri. Pembeni kule tunahitaji Saido anacheza sana muda mwingi, kuna muda naye anahitaji kupumzika apate kurecover hapo na wenzie nafasi. Ndio maana leo nakwambia hata sabu ya kwanza ilikuwa ni ya Kibu Dennis pamoja na Saido. Ile sabu ilikuwa ya wazi ili aweze kuingia Moses Phiri pamoja abaki na nini na Baleke mbele. Lakini hata katika dabi tunahitaji umakini wa hali ya juu. Kuna wachezaji, ndio tuna wachezaji wengi na ni wazuri, lakini tuangalie ile ni mechi ya aina gani na ni mechi ya kuanza na nani, kwa sababu tunahitaji matokeo sana kuliko kitu chochote.
Kwa namna ambavyo unazungumza kwamba mbele kama vile wako wazi kabisa, hauoni wakienda kusumbua ukuta hivi?
Kwa kweli mbele sioni ukaenda kusumbua. Mimi kinachokuja kunipaga tabu ya Yanga, nafikiri sasa hivi kidogo nani kapona hii nani I mean alotoka huyu Mzambia
Zambia wa Yanga wa Kennedy.
wa Yanga Kennedy Musonda. Kapo yule ana mbio nyingi sana, anapenda kukimbia kimbia sana. Mwisho wa siku mwendo wake anaumalizia katikati pale kwa kiungo nini, kiungo kile cha putting kile namba 8 ile ndio mpira yake inaishiaga pale. Kwa hiyo naamini mbele yao ilivyokuwa iko uchi, afu ile nini viungo vyao ndo vinawabeba, alafu na winga zao zile za pembeni. Kwa hiyo wale ndo watatumia nguvu kubwa. Sasa katikati ukuta ukiwa imara sana, nafikiri hata huku mbele itakuwa ni nguvu sana kutufikia. Watatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi natamani mwalimu, mpira wetu sisi uchezo, mpira ukitulia katikati tu, nyuma kunakuwa fiti na hata mbele forward zinakuwa vizuri.
Shukrani sana.
Thank you.